Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko sawa sawa? Mko sawa sawa? Chauma! Nguvu ya ukombozi! Chauma! Nguvu ya ukombozi! Asanteni sana. Majina yangu ninaitwa Mauza Ali. Mimi nikiwa mlezi wa jimbo hili la Kinondoni, siasa za Kinondoni ninazozijua. Nimepambania jimbo la Kinondoni miaka 10. Ninajua msitu wa Kinondoni unakatiwa wapi na watu wataotea moto wapi. Ndugu zangu watu wa Kinondoni, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati tunakata msitu tulipotoka kwenye chama kile tukahamia huku, watu waliona kama utakuwa ni utani. Sijawahi kuwa na utani na wananchi wa jimbo la Kinondoni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo ninapenda kuwatangazia rasmi wananchi wa jimbo la Kinondoni. Napenda kuwaambia umma wa Tanzania kwamba Kinondoni inaenda kuwa hai na hadhi yake ya mtu sahihi jimbo hili la Kinondoni, na nitangaze rasmi nia yangu ya kugombea ubunge jimbo hili la Kinondoni. Chama kikinipa ridhaa nije kugombea jimbo hili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeshatengeneza uongozi wa kata zote 10. Kata zote 10 kama unavyoziona Katibu Mkuu zina uongozi, lakini tumeenda mbali zaidi kwa sababu hii ilikuwa ni mkutano mkuu maalum wa jimbo la Kinondoni. Nikwambie Katibu Mkuu, kata hizi 10 misingi yake pia watu wapo. Kata hizi 10 tulienda mbali zaidi, tukasema kila mahali kwenye kituo cha kura tutaweka uongozi wetu na mabalozi wetu wanakuwa kwenye zile kata, ili tuweze kulinda kura zetu za ukombozi tutakapopiga kura yetu ya mabadiliko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, chama kikinipa ridhaa, ninamaanisha kugombea jimbo la Kinondoni. Nia hiyo ninayo miaka 10 iliyopita, uwezo huo ninao. Ikiwa sijawahi kupata kuwa mnufaika wa chama chochote kile, lakini nilisimama na kusimama na wanawake jimbo la Kinondoni. Nilipambana na kupigana na vijana wa jimbo la Kinondoni. Nilisimama na kupambana na wazee wa jimbo la Kinondoni. Na niwaahidi yoyote Chama cha Mapinduzi atakayeletwa, niwaahidi ajipanga sawasawa, kwa sababu ninamaanisha kuchukua jimbo hili na watu wa Kinondoni wawe salama. Nasema hivi tena, watakaokuwa kutoka kwenye chama vyao, tunataka kuwazuia kutoka chama wajipange sawasawa, jimbo hili tunalichukua. Ninafahamu matatizo ya wanawake wa Kinondoni, ninafahamu matatizo ya vijana wa Kinondoni, ninafahamu matatizo ya watu wenye ulemavu jimbo la Kinondoni, ninafahamu matatizo ya wazee wa jimbo la Kinondoni. Mimi sitakuwa mbunge kama mbunge huyu bora aliyepo sasa hivi. Anachukua viongozi wachache, anaenda kuwapa kadi za bima za afya kwa wale viongozi wachache. Wakati jimbo la Kinondoni lina watu wengi na wanahitaji bima ya afya tu.
Mbunge ambaye tunasema amewekwa na sisi, amechukua viongozi wachache, akabagua viongozi wengine, akawabagua watu wa Kinondoni, akawapa bima za afya, akati watu wote Kinondoni wanahitaji na watu wote Kinondoni wanaenda hospitali. Mimi sitabagua watu wa Kinondoni wala Kinondoni wala kupiga makofi. Nitawapambania watu wangu wa Kinondoni. Zile 10% za wanawake zitapita kwa wanawake, zile 10% za vijana zitaenda kwa vijana, 10% za watu walemavu zitaenda kwa watu. Ndugu zangu watu wa Kinondoni, ninafahamu vijana wetu wa Kinondoni wanaishi hapa na Chama cha Mapinduzi kinakuwa na plani mbili ya kuwatafutia kazi vijana Kinondoni. Ninafahamu vijana wetu wa graduate wanatoka watu mbalimbali na pia wanaishi jimbo hili la Kinondoni. Ninafahamu watu mbalimbali wanatoka mikoa wanaishi jimbo hili la Kinondoni. Sasa nataka niwaambie jimbo la Kinondoni linaenda kuwa salama chini ya miaka haya. Na itakuwa salama, wamama wa sokoni na hawatasumbuliwa, vijana wa bodaboda hawatasumbuliwa, wanawake tutahakikisha wanawake wote wanaokwenda kujifungua pale hospitalini, tutapambana vifaa vya kujifungulia kwa wanawake viwe bure. Ndugu zangu, uwezo ninao, nia ninayo, na niwaahidi nguvu hii ambayo tumekuja leo, wengine wakasema Mheshimiwa Katibu Mkuu hatutaki viongozi peke yake, mpaka na wanachama waliokuja hapa ambao ndio leo Chama cha Mapinduzi. Wakasema msiende wewe viongozi kwa mtu yenu mkuu au wa jimbo, na sisi tunakuja. Kwa hiyo walikuja wengine ni viongozi wa matawi, wakasema na sisi tunakuja huko, viongozi wa kata na wa jimbo, sisi tunakuja huko. Ndugu zangu wa Kinondoni, niwaombe bila kujali vyama vyenu, kwa sababu naongea na media iko live, bila kujali vyama vyenu, huko mliko watu wa Kinondoni, kwa umoja wetu, kwa nguvu yetu, tuungane. Jimbo la Kinondoni siku zote limekuwa ni la upinzani. Hawa wanaweka tuone tukawatoe chama kwetu, na sitaweza peke yangu, peke yangu sitaweza bila nyie. Tupige kura yetu ya ukombozi, tukailinde kura yetu ya ukombozi. Sana hapa Kinondoni, sisi tunafika hapa tukawe mabalozi wa watu wengine, mkawaambie Chaumma tunamaanisha na tunataka vile vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika jimbo la Kinondoni kwa njia vinavyotakiwa kuna na sisi tunalokaa kwenye maporomoko. Ninafahamu, ninajua matundu ya choo siku hizi wanafanyia choo kwenda kufungua na media. Tunataka mbunge wa Kinondoni au sauti ya wananchi wa Kinondoni, na sio mtu anayekuja kuonyesha jimbo hili. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niweze kuambia ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana kwa nyie kujitokeza na kusema tuende tukakate msitu pamoja ili tukaone moja pamoja Oktoba 25. Ndugu zangu, watu wa Kinondoni, nimekuja na viongozi wakuu wa kitaifa. Ninaomba itifaki hii nimwachie Chief of Staff aendelee na itifaki ya kutambulisha uongozi ambao alikuja kutoka makao makuu ya chama. Mwisho wa siku aweze kuita katibu mkuu wa chama aweze kutupa neno la faraja, aweze kutupa neno la uongozi, aweze kutuonyesha njia, aweze kuleta maana cha ule tunachomaanisha, na jimbo la Kinondoni muweze kuwasikiliza viongozi wao, kwa sababu tunaenda kupata chakula cha akili, tunaenda kupata maono ya chama chetu na nini tunachotarajia kufanya jimbo la Kinondoni na wapi tunaelekea kama chama. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.